Kasako TV, we make it happen.
Yes, karibu kushuhudia mchezo wa kwanza kabisa, mchezo wa ufunguzi wa ligi ya Kasaco TV Cup, ligi ya tatu tokea kuanza kwa Kasaco TV. Moja kati ya mchezo mzuri, mchezo wa kupendeza. Ukiona blue basi jua umeona Makabe, ukiona njano lakini pia bado kuna nyeusi basi umeiona Miracle, Magudi Faza wa Bujumbura na Magudi Faza wa Kinshasa. Moja kati ya mchezo wa kusisimua, mchezo wa taifa nzuri kabisa za kibabe. Mwenyekiti anahitaji maiki kuongea machache.
Kasako oye, Nyarugusu oye. Nafikiria tumefika kwenye ufunguzi wa ligi ya Kasako awamu ya tatu, Kasaco TV Cup. Tukimpongeza na kumpa hongera sana za dhati huyu Kashinde Chile Sangani kwa kazi anayoifanya kwa jamii ya wakimbizi Nyarugusu. Kwa hiyo tumuombee kila kukicha, Mungu aendelee kumlinda na kuweza kumpa moyo kama na huu asiishie hapa. Ana mengi atafanya kwa jamii ya wakimbizi. Mwezi wa 12 kutakuwa Ballon d'Or kwa mchezaji bora, lakini mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo tuombe wachezaji, tumefungua na tufungue kwa amani ili tufike tamati kwa amani. Tunaomba sheria, kanuni na taratibu za soka zifuatwe. Kwa hiyo wachezaji, shikeni zile sheria mnazozielewa. Pia marefarizi wetu kama waamuzi, tuombe haki na kweli itendeke kwenye mchezo, kwa nguvu zake apate ushindi. Kwa hiyo acha tumkaribishe mdhamini, labda na moja mbili tatu ahase wanajamii wa kambi ya Nyarugusu. Karibu.
Nyarugusu oye, Kasako oye. Asante sana kwa kupata nafasi kwa mara nyingine tena. Nipende kupongeza kwa moyo wa dhati kabisa uongozi mzima wa shirikisho la mpira kambini Nyarugusu kwa kujitolea na moyo wa bidii ambao wanazidi kuonyesha kila siku kushirikiana na sisi. Lakini kwa upekee kabisa tumpongeze mwenyekiti wa shirikisho ndugu Abe Maele Kinwa, kwa kweli anaupiga mwingi. Tumpigie makofi kidogo jamani, kidogo tu. Yes. Kama tulivyoahidi mara ya mwisho kabisa tulipopata fursa ya kuzungumza kama hivi, tulisema mwaka huu tunataka tufanye wa kipekee kabisa. Upekee unaanza kwenye kuumaliza mwaka huu. Tukio ni la kufunga na kufungua mwaka, kwa sababu tutakapofunga hakuna mwingine atakayeweza kupindua, na tukifungua hamna atakayeweza kupindua. Kwa hiyo pale tulipoishia tunakwenda kuanza kwa spidi kubwa zaidi ya hii tulionayo. Kama tutapata nafasi kwa nguvu na afya kama tulizonazo leo, mwaka kesho tutakuwa na mambo mengi. Tunataka tuchukue mpira kwa ujumla wake, madaraja yote, veterans mpaka wanawake. Mtupongeze basi jamani. Sawa. Jambo lingine kama alivyosema mwenyekiti wa shirikisho kwamba tutakwenda kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka, wazungu wanaitaga Ballon d'Or. Tunaitoa mwaka huu, lakini sio tu kwa wachezaji wa mpira. Wasanii pia tunakwenda kufunga mwaka kwa kutoa tuzo kwa wasanii mbalimbali, ambapo utakuwa ni usiku mzuri sana ambao kila mtu anakwenda kuvuna kile ambacho alipanda. By the way, nisiwe mrefu sana, naomba niwatakie mchezo mzuri pamoja, tuweze kushirikiana. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana Kasako kwa kujali wakimbizi kambi ya Nyarugusu. Kwa hiyo acha nimpe makamu wangu, naona watu wengi ni muda mrefu hajawahi kuongea kwenye ufunguzi wa ligi. Karibu Salomo.
Michezo. Kwa majina ndio Mungu Salomo, makamu mwenyekiti wa shirikisho. Basi bila kuchukua muda mrefu, tunachoomba tu kama mwenyekiti mkuu alivyosema ni kucheza kwa amani. Tuanze kwa amani na ligi yetu ije malizike kwa amani. Tunawatakia mchezo mzuri.
Asante. Baada ya hapo jameni, wacha tuwaachie marefarizi waendelee na kazi zao. Karibu.
Yes, hayo ni machache kutoka kwa shirikisho na mdhamini wa ligi, na sasa kanuni zinatuambia mchezo wa football ni mchezo wa kifamilia, hivyo lazima tupeane mikono kujuliana hali, lakini pia kudumisha upendo. Ni Makabe dhidi ya Miracle wanakwenda kutufungulia ligi ya Kasaco TV Cup round 3. Lineup ya vikosi inatuambia kwamba Gile ni namba 1, kuna Deo 20 mgongoni, kuna Mfaume 24 mgongoni, kuna Bin Kembo namba 12 mgongoni, kuna Pepe namba 19 mgongoni, kuna Yata anauzi namba 9 mgongoni, kuna Lario akiwa namba 7 mgongoni, kuna Obi namba 3 mgongoni, kuna Shaban namba 10 mgongoni, kuna Maneno namba 7 mgongoni, kuna Jack namba 8 mgongoni, huku lineup ya Miracle ikisoma kama Richard namba 1 mgongoni, Elias namba 16 mgongoni, kuna Frank 14 mgongoni, kuna Jean Marie Kuta la Yeriko namba 4 mgongoni, kuna Misifa namba 5 mgongoni, kuna Best akiwa na uzi namba 6 mgongoni, kuna Daisenga namba 10 mgongoni, Boniface uzi namba 11, kuna Olivier 12 mgongoni, alafu kuna Yes Bayubahe akiwa na uzi namba 7 mgongoni. 90 za maangamizi zinakwenda kutoa pointi 3 kwa timu moja. Makabe dhidi ya Miracle, Magudi Faza wa Bujumbura na Magudi Faza wa Kinshasa. Moja kati ya mchezo mzuri sana unakwenda kushuhudiwa. Update Kasaco TV. Kanuni ya soka inavyotuambia kila ufunguzi wa ligi lazima shirikisho na mdhamini wa ligi waweze kutouch kabumbu kwa mara ya kwanza. Ishara ya upendo, ishara ya kusapoti kile ambacho timu zote mbili zinakuja kufanya katika 90 za maangamizi. Raston Kalonda katikati mwa uwanja kama mdhamini ametoa pasi kwake shirikisho Kinua, amegusa kidogo na wamepeana upendo. Asante sana viongozi, asante sana watazamaji kwa kujitolea kuja kuangalia mchezo wa kusisimua, Magudi Faza wa Bujumbura na Magudi Faza wa Kinshasa.
Nasuza nema nguo ine
Mchezo wenyewe umepoa kaka. Mchezo wenyewe umepoa.
Hiyo ndalo. Ango na boy bilelo.
Yes, ujambo na karibu katika uwanja wa Etro Stadium, uwanja wa kihistoria, uwanja ambao tumeona vipaji vingi sana tukivishuhudia hapa, na leo ni mchezo wa kwanza katikati mwa uwanja akiwa Lobenga Shaban huzi namba 10 akisubiri kipenga cha kwanza kuweza kuanzisha kabumbu.
Pole sana. Sawa basi, na upikira baadaye.
Mchezo wa kwanza kabisa wa mwamuzi Valentine baada ya kupotea kwa zaidi ya michezo mitatu ya ligi, lakini sasa tunakwenda kumshuhudia moja kati ya marefari bora na huenda kuna maongezi ya kina ambayo yamemfanya kurudi katika mchezo na ligi hii ya Kasaco TV round ya 3. Pumzi ya kwanza ya moto imelia tayari, kabumbu imeanzishwa na Mali iko eneo la nyuma kabisa, wanajitafuta Makabe, nafasi anao Lario, ana press na Mali taratibu. Lario weka Mali katikati mwa uwanja, anajaribu kumcheck Maneno. Mali safi tunaiona, weka pasi nzuri katika eneo la box, nani wa kwanza, lakini Richard tayari yuko pale. Moja kati ya magolikipa wazuri ambao tumebarikiwa kuwashuhudia. Richard akiwa na uzi mwekundu akilinda lango la Miracle Magudi Faza wa Bujumbura. Mwamuzi anajaribu kuweka mambo sawa katikati mwa uwanja. Kuna vitu ambavyo si rafiki kama tunavyomzoea Valentine, mtu ambaye anakuwa anasimamia sana sheria za soka. Richard anayo mali.
Na imechezwa fair play. Richard anaangalia wingu limekaa vipi, hawezi kumwaga maji katikati mwa uwanja. Imechezwa heda, kabumbu umeondoshwa, eneo zuri, imechezwa heda kutengeneza mashambulizi. Amemsukuma Mlevi kuelekea upande wao. Imekuwa ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo na ni kona ya haraka kuwahi kushuhudiwa.
Hawakuhitimisha kama vile
Wametengeneza eneo zuri sana Makabe nyuma ya kabumbu anakwenda kusimama Maneno. Maneno Bridge Boy cheza kona ya kwanza ya Makabe. Pumzi ya moto tayari imelia. Weka cross ya moja kwa moja, nani wa kwanza kucheza head, imeondoshwa ndani ya box, lakini wamepunguza jahazi. Miracle Magudi Fasa wa Bujumbura katikati mwa uwanja, under control. Ficha mali vizuri, weka back pass Deo, nafasi kwake Bill Kambo, sogeza pass Kijiko, eneo zuri nani kucheza wa kwanza amecheza header kutengeneza mashambulizi, lakini mwamuzi ametafsiri kuna madhambi, amechezwa free kick ya kwanza kabisa kwa faida ya Makabe. Eneo zuri sana kutengeneza mashambulizi.
Wakubwa leo Kasako TV.
Mwamuzi anajaribu kuwatuliza wachezaji, wanajitafuta. Miracles cheza pass Kijiko, lakini amekataliwa. Ficha mali vizuri katika wingu la njano, mali imechukuliwa, imeondoshwa vizuri kuimarisha ulinzi na Deo. Nyuma kabisa kwa Kamisifa, cheza heda kumrudishia Richard, eneo la sifuri kabisa. Richard weka mali kwake Mesifa, pasi na upendo imesogezwa, wanajitafuta na kujipata, mkataa mtu vizuri katika wingu la blue, ameipokea mali safi, wanapanga. Hii sio Borussia Dortmund, hii ni Miracles. Mali safi kabisa ambao wanakwenda kuitengeneza. Mali ni ya kurusha kwa faida ya Makabe. Bin Kambo weka mali safi kumtafuta Lobenga na makumi ya dhahabu, lakini amepewa mkono wa nzito, lakini nafasi bado iko pale. Mwamuzi ana tafsiri gani? It's goal kick kwa faida ya Richard. Kabumbu umeanzishwa, upendo umesogezwa, ni kusambaziana upendo, nenda kwa shangazi, nenda kwa mjomba. Mali inapangwa katika njia za kupita, anaonekana ni Boniface, cheza back pass, cheza back pass tena kujitafuta, sogeza mali kutafuta mashambulizi, lakini imekataliwa katikati mwa uwanja, bado anao umiliki Miracles Magudi Faza wanatengeneza nafasi, lakini ameiondosha Bin Kambo pembezoni mwa uwanja, under control. Mali safi imetulia mguuni, hakuna smako hapo brother. Lobenga kumi ya dhahabu, Bridge Boy cheza heda, mchezaji mgumu kabisa. Mali imeondoshwa, nimekuwa mali ya kurusha. Huyo ni Jean Marie Kuta ya Eriko, wanatengeneza mashambulizi. Lobenga amepokea safi, cheza back pass, mali imefichwa, wapi pa kupita nayo, weka cross kutafuta lango, eneo zuri kabisa, lakini katikati mwa uwanja ficha kwa heda, wanajitafuta Miracles, anapenya nayo, imeondoshwa na Pepe, lakini mwamuzi ana tafsiri gani? Anasema kwamba mali irudi nyuma, kuna madhambi ambayo yamechezwa huku, faida wanayo Miracles. Kabumbu tunaoicheza haina misingi ya kuendelea kuchezwa, pumzi ni ndogo sana, haraka inabidi kubadilishwa. Mpira umebadilishwa baada ya kuonekana kwamba pumzi ni ndogo sana, lakini hayo ndio mazingira yetu. Haraka haraka wameanza Miracle kujitafuta, anasambaziana upendo, weka mali kutengeneza mashambulizi huko, cheza cross ya moja kwa moja, Nikona Boniface anaisubiri pumzi ya moto kutoka kwa mwamuzi, amepewa ishara lakini amecheza kona mkaa. Mwamuzi ana tafsiri gani? Valentine huwa anasimamia sana sheria. Kadi ya njano imeonekana, kona again. Kuna ulazima Wa wachezaji wa kambini kufundishwa sheria 17 za mpira. Ni kosa ambayo hata yeye hajui alilitenda vipi. Ni wachache pekee ambao wanazijua sheria ndio wanaweza kuelewa kwa nini amepewa kadi ya njano. Kona imerudiliwa, nafasi bado ni ile ile kwa faida ya Miracle. Pumzi ya moto imelia. Cheza cross ya moja kwa moja na kucheza hida wa kwanza, lakini kona imekuwa ni kona mkaa. Goal kick kwa faida ya Gile namba 1 na mlinzi wa Makabe. Mali imewekwa katikati mwa uwanja, ameikataa kwa header Best. Ficha mali vizuri, saba ya dhahabu maneno. Mtafuta Lobenga Shaban. Lobenga Shaban nje ya box kidogo. Lobenga Shaban afanya jaribio lake, lakini limekuwa jaribio dhaifu. Goal kick kwa faida ya Richard. Richard anza mali kwake Misifa Bizimana. Misifa Bizimana weka mali safi, lakini ameipokea tena Misifa Bizimana. Sogeza kabumbu baada ya maji kumjaa, na inakuwa mali ya kurusha kwa faida ya Makabe. Lobenga Shaban nje ya box kidogo. Lobenga Shaban hatari katika lango, nafasi nzuri sana. Richard yuko pale tayari ameunawa. Moja kati ya magolikipa wazuri sana Lobenga Shaban amecheza moja kati ya pasi dhaifu. Ilikuwa ni eneo zuri sana lile kutafuta goli la kwanza, lakini alichokifanya ni tofauti na kile ambacho alikifikiria. Maji imeanza kule pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita katikati mwa uwanja, amepokea dhahabu tena Best. Best anakataa wingu la blue, lakini amekataliwa yeye. Anajaribu kupress na mali, Best amechukua mali yake, lakini mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi ambayo tayari yamecheza huku na faida wanakwenda kupata Makabe. Pumzi ya moto imelia, cheza cross ya moja kwa moja ndani ya jicho, imeondoshwa kwa hida. Miracles ficha mali safi, wanajitafuta lakini wamechukua tena mali Makabe. Lobenga, pumzi ya moto imelia, offside. Offside ya kwanza ya mchezo. Mwamuzi anasema kwa tulia, mali huanza kwa kutulia, si kubutua butua tu. Misifa Bizimana tengeneza shambulizi huku, lakini imekataliwa, bado anao nafasi. Miracle mali anayo Bayuheze, lakini imecheza tackling, mali ni ya kurusha. Ulinzi unaimarishwa sana kwa upande wa Makabe. Frank cheza mali ya kurusha, imekataliwa kwa hida ndani ya box, faida bado wanayo Miracles. Cheza back pass, Frank tena weka mali katikati mwa uwanja kwake Best, anayemkataa mtu vizuri sana, weka cross moja kwa moja kutafuta lango kule, lakini mali imekwenda kuzama nje. Dribble moja nzuri sana kaka, usitake kukimbia na una break. Goal kick kwa faida ya Gile. Anza kwake Pepe, lakini pumzi ya moto imelia. Mwamuzi anasema kwamba weka mali chini, tunaanza kama inavyotakiwa, sio kama vile unavyotaka wewe. Gile tena anza mali safi pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita kwake Deo. Sogeza kabumbu, mawasiliano amekamata, lakini amekataliwa kwa heda. Mali ni ya kurusha, bado ananufaika Makabe. Mali ni ya kurusha kwa faida ya Makabe, anaipokea vizuri. Saba ya dhahabu maneno. Hii ni generator kabisa. Madhambi amechezewa Shaban Lobenga, Bridge Boy 10 ya dhahabu. Free kick wananufaika Makabe.
Eneo zuri kabisa kutengeneza mashambulizi. Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa kwa faida ya Miracle. Pumzi ya moto imelia. Cross ya moja kwa moja kutafuta jicho la box, naona kucheza header hatari katika lango, lakini imeondoshwa katikati mwa uwanja. Imechezwa header kutengeneza mashambulizi, lakini yuko peke yake Pepe. Pepe anza mali kwake Deo. Safi ameipokea Yata. Ficha mali vizuri kwake Bin Kambo, tafuta jicho la box kule, lakini tayari ulinzi umeimarishwa. Sogeza kabumbu kupunguza jahazi. Pepe ukimpeleka juu yupo, chini yupo. Katikati mwa uwanja Super Maestro Jack amechukua mali Miracle, wanajitafuta. Back pass, tuanze nyuma kabisa kutengeneza mazingira, lakini bado kuna mikimbio mizuri kule katika njia za kupita. Hata hivyo yeye si mchezaji swala, mali imekwenda kuzama nje. Ni goal kick kwa faida ya Richard. Jean Marie. Jean Marie ficha mali vizuri kwake Frank. Mali imechukuliwa tayari, Makabe wanayo faida, nafasi nzuri kwake Bridge Boy ndani ya box limeondoshwa. Oh, what a position. Eneo zuri kabisa lile. Alihitaji kasi kidogo tu kufikia mali na kuweza kuizamisha ndani ya nyavu. Mwamuzi ana tafsiri gani? Mwamuzi anasemaje? Ni kona au kuna nini ambacho kinaendelea? Anajaribu kumsihi mchezaji pale. Mali ni ya kurudi katika position kwa faida ya Richard. Kabumbu imewekwa eneo lile ambalo madhambi yamechezwa, ni kwa faida ya Miracle. Jicho la box linatafutwa. Pepe amekataa kwa heda, ameisogeza vizuri Lario. Nani wa kwanza? Tayari yuko pale Jamari. Cheza back pass kwake Richard. Katikati mwa uwanja ameipokea dhahabu na imesogezwa kuweka hali safi ya ulinzi. Michezo heda Mfahume pembezoni mwa uwanja, anamkataa mtu vizuri na amekataa kweli. Best weka cross ya moja kwa moja, lakini Pepe yuko pale ameweka heda, ana control good father, anakataa vizuri. Huyu ni Maneno, mwili wa dhahabu Maneno, saba yenye kuitika, cheza pasi mkaa, anaichukua Frank. Frank tena ameiacha kwake Best. Best ana press na mali. Best ficha mali vizuri, lakini amekataliwa na Pepe. Pepe anawanyanyasa kweli kweli. Obi namba 3, mguu wa kushoto wa dhahabu, jaribu kucheza mawasiliano moja kwa moja, lakini hakuna namna. Katikati mwa uwanja Yata, mwili wa dhahabu Maneno, ficha kwake Lobenga, weka moja kwa moja kumtafuta Super Maestro, ana control katikati ya box. Ni nani kucheza wa kwanza? Jack, lakini amecheza tackling. Oh my God, imeweka kamba, lakini hakuna namna. Super Maestro Jack amekataliwa na Maxi Nzengeli. Eneo zuri ameipokea Best, ficha mali vizuri. Best ana pesa na mali. Best anamkataa mtu vizuri, lakini amekataliwa yeye. Mwamuzi amesema kwamba ni madhambi ambayo ameyacheza Bin Kambo. Anasimama Frank. Frank tafuta jicho la box. Nani wa kwanza? Mfahume. Obi. Best ficha mali safi kwake Maxi, weka pasi na upendo, lakini hakuna namna. Nani wa kwanza kuonekana? Tayari Gile yuko pale, amechukua mali taratibu. Kabumbu umesogezwa, imechezwa kwa heda. Pepe under control katikati mwa uwanja kwake Obi, kushoto yenye kuitika, lakini amechukua Best, weka pasi moja nzuri, eneo la uwazi kabisa. Nani wa kwanza amechukua mali? Oh my God, lango liko wazi! Oh my God, akiwa peke yake kabisa, akiwa yeye na nyavu, akiwa yeye na Lake Tanganyika, ameshindwa kutupia nanga, ameshindwa kutupia kamba, ameshindwa kuweka goli la kwanza katika kipindi cha kwanza. Unawalilisha magurifaza wa Bujumbura, Unalilisha jamii ya Miracle. Imekuwa ni kona. Kazi nzuri kwake, kazi nzuri sana kwake mlinzi ambaye anaonekana ni Pepe, anawanyanyasa kweli kweli. Uko wewe na nyavu unashindwa kutupia kete, uko wewe na Lake Tanganyika unashindwa kutupia nini? Oh my God, pointi tatu zinahitajika. Oh my, imeweka cross kule na wa kwanza, lakini madhambi amechezwa ndani ya lango. Mwamuzi anasema kwamba weka free kick. Huyu ndio mfalme akiwa ndani ya box, ni Gile, si mikono elfu, lakini anafanya vile vile. Eneo zuri kabisa akiwa peke yake, ameshindwa kufanya ya kwake. Pointi tatu zilihitajika. Ili kundi ni gumu. Usiwe mgumu kuweka kamba ndani, usiwe mgumu kutafuta nyavu, usiwe mgumu kuoga maji ya Lake Tanganyika. Hii ndio Etra Stadium, hii ndio ligi ya kambini Nyarugusu, hii ndio Kasako TV. Hakuna kuchukua kirahisi rahisi brother, ni lazima upambane. Ndio maana wanakuja wengi sana kutoka Kongo na mikoani, lakini wanakuja kufeli hapa. Ligi ngumu kweli kweli. Katikati mwa uwanja amecheza under control, future mali kwake Best, mali safi kwake Max, lakini sio Zengeli. Madhambi amechezwa. Mwamuzi anasema kwamba hapa lazima inatoka vile vitu vyangu. Kadi hivi ni vitu vyangu. Huyu ndio Valentine brother. Sheria zinazingatiwa. 17 ziko kichwani. Ambayo wanakwenda kunufaika Miracle Magodi Fasa wa Bujumbura. Pumzi ya moto imelia, mali inakwenda kutengenezwa. 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika huku mchezo ukiwa na sare tasa. Eneo za wazi mbili wakiwa wamezikosa Miracle, lakini pia eneo la wazi moja ambao walikosa Makabe. 45 za kipindi cha pili zitakuja kuamua ni nani ambaye ataibuka na pointi tatu za kwanza kabisa katika mchezo wa kwanza wa ligi ya Kasako TV Cup. Mimi ni Ishara Update na hii ni Kasako TV.
Kasako TV, we make it happen.
Yes, welcome back katika kipindi cha 45 za moto, 45 za maangamizi, 45 za kusaka pointi tatu muhimu, 45 za kukupa nafasi ya kuendelea na ligi ya Kasako TV Cup round 3, 45 ambazo ni za kuchangamka, 45 za lala salama ambazo zinakwenda kuamua ni nani mshindi wa mchezo wa leo au kutufanya wote kuwa sawa, yani sare ya 0-0 au sare ya 1-1. Update na hii ni Kasako TV, mali tayari katika njia za kupita, imechezwa heda. Eneo zuri ambalo wamekosa kulitendea haki ni goal kick kwa faida ya Gile, mlinzi wa kwanza wa Makabe City. Hawa ni wamwagilia mchicha. Eneo zuri wanajitafuta Miracles, Super Maestro, ficha mali safi kwake kipa. Eneo zuri kabisa, lakini amecheza tackling moja nzuri sana na Misifa Bizimana ndani ya box, amefanya aliyo ya kwake, moja kati ya sifa. Mwamuzi anajaribu kumtuliza Nahoza Obi, mwili mdogo maarifa makubwa. Mwamuzi pia bado amemwendea kishika bendera na anajaribu kuweka hali safi kule, huenda mashabiki mguu wao huko ndani ya pitch, kitu ambacho si sahihi katika sifa za kabumbu. Ulinzi tayari umeimarishwa, hali shwari kwa upande wa mashabiki, na sasa mali inakwenda kuanza, ni eneo la kurusha, wanakwenda kunufaika Makabe wamwagilia mchicha dhidi ya Machinga. Nafasi nzuri Miracle, mali ameichukua Obi, ameichukua tena umiliki wanao Miracle. Safi imefichwa kwa ingizo jipya Max ambaye sio Zengeli, amekataliwa katikati mwa uwanja ni Mfaume. Faume weka rula kwake Lobenga, lakini amecheza pasi mkaa, ana visit Kabumbu ni Misifa Bizima na Misifa, sogeza Kabumbu katika njia za kupita, lakini mali imezama nje, ni ya kurusha kwa faida ya Makabe wamwagilia mchicha dhidi ya Machinga. Mchezo wa kuchangamka kweli kweli. Kashindi katikati mwa uwanja, Max ambaye sio Zengeli Weka pasi Rula, nani wa kwanza kucheza 1 vs 2? Anakwenda kuchukua Gile. Password ya kwanza ya Makabe katikati mwa uwanja, ameichukua mwili wa dhahabu. Weka pasi Kijiko, Super Maestro na banana mgongoni, anakwenda kufanya nini? Jack. Jack ambaye sio mme wa Rose. Pumzi ya moto imelia, offside position, wananufaika nayo Magudi Faza wa Bujumbura, Machinga Boy. Maji yamemwagwa katikati mwa uwanja, imechezwa heda kusogeza mashambulizi, tayari imechezwa heda kule, lakini tayari imeondoshwa katikati mwa uwanja katika njia za kupita. Lario ameacha mali kwake Nahoza Obi, mwili mdogo maarifa makubwa, weka pasi Kijiko kwake, eneo zuri, Super Maestro Jack, weka kamba. Oh my God, Richard tayari anao. Hichi ni cha mtoto, lakini hata hiyo pumzi ya moto imelia kwamba position offside ilikuwa tayari. Ameingiamo Jack katikati mwa uwanja, wanatafuta Miracles, imekataliwa kwa heda, wanajitafuta Miracle, back pass Boniface weka kamba ya moja kwa moja, lakini hakuna matokeo chanya, badala yake ni matokeo hasi. Gile weka mali katika eneo la goal kick, maji yamemwaga katikati mwa uwanja kwenye njia za kupita, imechezwa madhambi, lakini mwamuzi anasema kwamba tuendelee. Pasi rula imetengenezwa, amecheza madhambi ambayo mwamuzi hajataka kuyafungia macho, ni hata tisa ambayo inacheza katikati, ni free kick. Majalo yamesogezwa kutafuta jicho la box. Max ambaye sio Zengeli amepanda juu. Max ambaye sio Zengeli, mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi ambayo ameyacheza, ni free kick. Wananufaika wamwagilia maji wa mchicha.
Boya inapiga boya.
Kabumbu umesogezwa. Frank katika njia za kupita tayari anaonekana kule, ambaye ni mlinzi Deo, password ya 20 mgongoni. Maji yamesogezwa katikati mwa uwanja, Miracles wanajitafuta, jaribu kuficha mali. Kabumbu iko juu juu, inahitaji utulivu mkubwa sana kuweza kumiliki haya mali. Super Maestro Jack, Maestro wakapasi Rula, anamkataa mtu vizuri. Lario mguu wa kushoto anapokea Lobenga, amekataliwa. Lobenga amekutana na mwili nyumba. Huyu ni Bizimana Masifa, moja kati ya mabeki ambao wanajibizana vizuri sana na beki ambaye ni Pepe. Pepe akijibu, Bizimana huku anajibu. Moja kati ya battle nzuri ambazo tumeishuhudia leo. Ni free kick kwa faida ya Magodi Faza wa Bujumbura Machinga Boys. Kabumbu imesogezwa, imekataliwa kwa heda. Mwamuzi anasema kwamba free kick, faida wanapewa kina nani? Wananufaika wa Miracles kwa ishara ya mwamuzi. Eneo zuri kabisa kutafuta mashambulizi, eneo zuri kutafuta bao la ushindi, eneo zuri kutafuta kupeleka moto, eneo zuri ukiwa getoni kwa mtu. Hapa ni geto la Young Boys brother, nyie wote ni wageni. Miguu 9 ya ukuta imekwenda kuhesabiwa ni kwa faida ya Makabe, lakini free kick wanayo faida Miracles. Mwamuzi anajaribu kuweka hali safi kwa ukuta, na sasa ni muda wa kucheza free kick. Pumzi ya moto imelia, pasi Rula amecheza pasi ya kifua, back pass Pepe kwake Gile. Hali ni shwari kabisa, Pepe akiwa katika stafu yake ya ulinzi. Mali imesogezwa kwake Mfaume. Mfaume press na kabumbu, cheza kwake Lobenga. Lobenga Shaban weka Rula, imejaribu kuweka level lakini imekataliwa. Huyu ndio best. Best ana press na mali Afisa uhamiaji Best ameweka pasi kule lakini imekataliwa. Katikati mwa uwanja ni Obi na Hoza. Best tena ameipokea Kabumbo. Weka pasi ya moja kwa moja, mawasiliano anasemaje kule? Mawasiliano amekataliwa. Kuna Maxi ambaye sio Zengeli tayari ameonekana kule. Kijana wa kanisa tunamuona katika dimba. Ukishachomekea tu wewe ni kijana wa kanisa. Katikati mwa uwanja ameikataa Frank. Obi ficha kwa heda. Mali iko juu Yata anaonekana iko pale, lakini tayari Deo ananufaika na mali. Pasi na upendo pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita. Makabe wanajitafuta. Super Maestro Jack back pass katikati mwa uwanja, lakini tayari faida wanayo Miracles. Bado Miracles wanajitafuta. Mali imesogezwa katikati mwa uwanja. Maxi ambayo sio Zengeli weka pasi moja nzuri katika njia za kupita. 11 ameonekana Boniface. Boniface anamkataa mtu vizuri. Boniface ndani ya box. Boniface! My God! What a goal! Pasi ya viwango vya hali ya juu. Huyu ndio Boniface na huyu ndio Max ambayo sio Jengeli. Nilisema mapema mimi, kuweni makini sana na wachezaji ambao wanachomekea. Kuweni makini sana na vijana wa kanisa wakija kuvamia uwanja wa Mkapa. Kuweni makini sana na viwanja. Kuweni makini sana na vijana wa kuchomekea. Miracles tayari wanatuongoza kwa bao moja. Miracles tayari ni washindi katika dakika hizi ambazo zimechezwa. Bado dakika zinaishi, bado dakika zinapumua. 90 za maangamizi bado naishi. Unayo nafasi ya kutoa ili bao Makabe, lakini bado unayo nafasi ya kuongeza bao lingine na kuongezwa tena na kuongezwa tena. Eneo zuri sana ambalo hatataka kulichezea. Huyu ndio Max ambayo sio Zengeli. Ukisema Max tu mashabiki wa Simba wananielewa. Kamba moja kwa moja. Oh my God. Miracles wanaongoza. Miracles wanasema kwamba sisi ndio machinga. Mkitufunga vitu vinapanda bei. Lakini bado Makabe wanasema mkitufunga mchicha unapanda bei. Vita wafanya biashara. Vita ndugu. Chukua jembe ukalime. Hawa ni wafanya biashara. Machinga dhidi ya wamwagiliaji wa maji. Oh my God, tayari wameongozwa Makabe. Eneo zuri, mali tayari imeanza katikati mwa uwanja. Anajitafuta saba ya dhahabu, cheza pass kijiko lakini imekataliwa. Miracles. Eneo zuri, safi, imecheza kwa heda. Max ambayo sio Zengeli anaonekana kuwa ni hatari zaidi. Mmoja kati ya wachezaji ambao tumeona mabadiliko. Mwamuzi anasema madi ni ya kuwekwa chini. Sabu anakwenda kufanyika toka nahodha ambaye ni Obi. Ingizo jipya ni Caicedo. Obi nahodha, mwili mdogo, maarifa makubwa, anakwenda kuzama nje ya pitch. Caicedo anaingia. Huenda ikawa super sub, huwezi kuitwa Caicedo alafu kuwa na rasta ukawa dhaifu. Caicedo password ya 6 tayari iko katikati mwa pitch. Wanajitafuta Makabe. Weka pasi ya kushoto, saba ya dhahabu, Maneno. Sogeza kabumbu kwake Deo. Tafuta jicho la box, nani wa kwanza, lakini Richard yuko pale. Mwili mdogo lakini popote utakapoweka mali anakuwa wa kwanza kuonekana Richard. Safi imeanza ni kwake Bizima na Misifa. Weka mali katika njia za kupita. Under control Lobenga. Maneno. Jaribu kumkataa mtu Maneno katika wingu la njano. Maneno cheza kwake Shaban Lobenga. Shaban Lobenga anamkataa mtu vizuri. Shaban Lobenga weka cross kutafuta jicho la box, lakini amecheza pasi mkaa. Under control Yata. Jicho la box linatafutwa. Imechezwa heda, eneo zuri kabisa, mguu wa kushoto wa dhahabu, lakini tayari pumzi ya moto imelia. Offside position. Richard mwaga maji katikati mwa uwanja wa kwanza, amekuwa ni Pepe. Kabumbu imesogezwa na Ndai katika njia za kupita, kuna madhambi yamechezwa, ni kwa faida ya Miracle. Tayari Miracle ndiyo kiongozi wa bao moja nzuri la heda, limefungwa na Max ambayo sio Zengeli, huku wamiliki wa mchicha wakiwa wako nyuma ya bao moja. Huenda mchicha ukapanda bei.
Huo ni utani brother. Jicho la box limekubali lakini limekataliwa. Maneno. Weka pasi moja ndefu, pasi rula. Nani wa kwanza lakini tayari yuko pale, amecheza header kumtafuta Richard. Oh my God. Hamna pichi lakini ametereza nayo. Viwango vya hali ya juu. Good pass wa Bujumbura. Richard. Richard. Sogeza kabumbu. Imewekwa header lakini mali imetoka nje. Moja kitu nani wa kurusha. Kitu kimoja ambacho haujui mtazamaji wa mchezo wa leo ni kwamba wachezaji wanaocheza na mguu wa kushoto ni wengi zaidi ya wachezaji ambao wanacheza na mguu wa kulia. Liwa mali ni ya kurusha, bado ananufaika Miracles Magodi Faza wa Bujumbura. Mwamuzi anasema kwamba si kwa Miracle, bado ni wamwagiliaji wa mchicha wanayo faida. Ameikataa Frank. Jiandaeni kununua mchicha kwa fungo moja 5,000. Mewazibu vibaya mno Miracles. Lakini Miracle anasema na sisi tutajibu. Kobe moja utanunua 15,000, Mveta utanunua 100,000. We kuweza. Mali ni ya kurusha. Miracles wanayo faida. Katikati mwa uwanja ameijibu vizuri. Under control ni kama maji kwenye mtungi. Safi kabisa katika njia za kupita, imekataliwa tena. Miracles viongozi under control, Magodi Faza wa Bujumbura bado anayo faida. Imekataliwa kwa Heda. Heda Hegan katikati mwa uwanja ni maneno saba ya dhahabu, weka pass kijiko. Ameikataa Misifa. Ameichukua mali safi Elias. Ameikataa kwa Heda Deo. Frank press na mali Frank anamkataa mtu vizuri Frank katika njia za kupita pembezoni mwa uwanja ni Joel. Weka pasi nzuri lakini tayari Pepe yuko pale, mmoja kati ya wachezaji watulivu katika mchezo wa leo. Ameipokea tena Pepe katikati mwa uwanja. Pepe anatuonesha viwango vya hali ya juu. Ana hadhi ya kucheza KMC, Azam FC, Singida Big Star, lakini tunamuona katika klabu ya Makabe. Uchachu wa mazingira. Nafasi nzuri wa kutengeneza ndani ya box ni nani? Super Maestro Jack. Imecheza tackling moja nzuri kwa faida ya ulinzi kwa Miracle, lakini bado Makabe wananufaika na kona, na imekuwa kona ya kwanza kwa kipindi cha pili, lakini ni kona ya tatu kwa faida ya Makabe na ni kona ya tano kwa takwimu ya mchezo mzima. Pumzi ya moto imelia. Kona imekuwa ni dhaifu, lakini bado wanayo faida Makabe. Ndani ya box anaenda kucheza wa kwanza. Oh! Oh my God, Lobenga! Lobenga amefunga goli la gizani. Lobenga amefunga goli la koni hamna. Wakati wanatamalaki. Miracle haelewi. Miracle amelazimishwa kuingia katika kikao cha dharura. Miracle ameingia katika kikao cha dharura. Lobenga amefanya mchezo kuwa sawa. Lobenga anaufanya mchezo kusoma moja moja. Sasa tuanze. Sasa tukimbizane. Sasa tuko sawa. Sasa tutafute mshindi. Oh my God, Lobenga. Huwezi kuwa bridge kichwani alafu ushindwe kujua kabumbu. Huwezi kuvaa namba 10 mgongoni ushindwe kujua kabumbu. Huwezi kuwa na vitege ushindwe kujua kabumbu. Huyo ndio Lobenga baba mzazi. Turudi katikati Miracle. Turudi tukatafuta ushindi tena. Mchezo unasoma sawa. Sasa mchezo una sare ya 1-1. Lobenga anatudhihirisha ni kwa nini alisajiliwa katika klabu ya Sedetrua. Oh my God, Lobenga. Preach boy Shaban. Huwezi kuwa na makumi afu uwe dhaifu. Mchezo unasoma sawa. Mchicha umeshuka bei. Kobe zimepanda bei sasa. Sola zimepanda bei sasa. Magudi Faza Bujumbura dhidi ya Magudi Faza wa Kinshasa. Kumeanza kuchangamka. Sabu imefanyika, ameingia password ya pili mgongoni, ametoka Elias. Wameanza kujitafuta tena. Mali safi ameipokea maneno mwili wa dhahabu.
Aliyefunga ni namba 17 sio 10. Robenga ndo alitoa. Sawa.
Ni kona, ni kwa faida ya Makabe tena. Moto umeanza kupelekwa, geto la Young Boys limeanza kuchangamka, Makabe wameanza kujitafuta. Pasi rula imesogezwa katika njia za kupita, ni kwake Floribert, ingizo jipya Floribert kuweka pasi lakini imekataliwa, bado wanao faida. Yata alikuwa tayari ameunawa, pumzi ya moto imelia. Kuna Manetu yuko chini huko, mchezaji wa Miracle, huenda hali yake si shwari. Uangalizi kutoka wachezaji wenzake unaoendelea.
Watoto wote ni vitoto vya 2000. Vitoto vya 2000 vyote.
Mali imesimama eneo ambalo madhambi yamechezwa, kabumbu inawekwa pale pale. Sheria 17 zinazingatiwa, fair play. Mali tayari inaanzishwa, jicho la box linatafutwa, nani wa kwanza kucheza kwa heda? Amecheza Misifa katikati mwa uwanja, ameipokea vizuri Ndai Caicedo, weka ulinzi. Yata imeondoshwa, jibiwa kwa heda na Mfahume katika njia za kupita, pasi kijiko Max ambaye sio Zengeli, anayo kabumbu, jaribu kuweka levo, imewekwa levo nzuri sana brother. Pumzi ya moto imelia, madhambi yamechezwa, free kick kwa faida ya Miracle. Eneo zuri kabisa katika dakika hizi za ukomo kuweza kusamisha nanga ndani ya
Wewe nyie kaeni huku. Nyie si waelewa, watu wamekaa hapa afu nyie mnakuja kutuzuia mambo gani? Sogezeni nyuma, wewe ni mtangazaji, unashika maiki, unaimba. Sogeza nyuma. Kiingereza gani watakiongea hicho? Watu wamekaa hapa. Sina bitu kae hivi, mnawabana hapa mnaingia.
free kick. Eneo zuri kwa faida ya Miracle, amesimama Best akiwa na uzi namba 6 mgongoni. Pumzi ya moto imesubiriwa. Kipenga kimelia, cross ya moja kwa moja, Gili kwa wapi, limechezwa header lakini Gili tayari kwa makini pale, madhambi tayari yametafsiriwa ni offside position. Kabla ya kabumbu wewe unatangulia. Mali inawekwa eneo lake, Gili ameanza haraka haraka katika namna ya kutafuta pointi tatu muhimu. Pepe kabumbu imesogezwa katika njia za kupita, lakini pasi imekuwa ni mkaa ambaye amecheza Chikno akiwa na uzi namba 5 mgongoni, anaonekana ni mtoto wa 2000. Pasi moja nzuri, jicho la box linatafutwa, Gile yuko wapi? Oh my God, what a save! What a goal! Maji yamelowana, moto umewaka, kimbunga Hidaya kinaonekana, geto la Young Boys limechangamka. Sasa mzani unasoma 2-1, wanaongoza Miracle. Kama vile vile tu thamani ya bei lazima ipande brother. Mchicha lazima upande bei, mchicha lazima upande bei. Wako nyuma ya bao moja. Kamba moja nzuri sana ambayo Gile aliona mali inakuja, akasema kwamba hii ni ndefu, siwezi kufa nayo. Akasema mimi si ukuta, nitaachia. Na kweli ameachia. Gile amesema mimi si ukuta, na ameachia kweli. Ni machozi, ni machozi kwa upande wa Makabe. Wanarudi katikati kwa mara nyingine tena. Makabe wanarudi katikati mara tatu. Mara mbili wakiwa wamepokea kamba na mara moja kama kanuni ya mchezo inavyotuambia. Katikati mwa uwanja tena Makabe wanaonekana, lakini Amerikani yuko chini kule Lobenga Shaban. Au huenda bao hili limempa majeruhi, hatujui, anajua yeye. Uangalizi wa madaktari unahitajika haraka kwenda kutoa matibabu. Lobenga 10 ya dhahabu, mchezaji mgumu, Bridge Boy, hali yake si shwari.
Anajielekeza nje peke yake, hataki shida, hana hili hata lile hana. Mali safi katikati mwa uwanja, wako nyuma ya bao moja sasa Makabe. Dakika 5 zimeongezwa kwenda kutamatisha 90 za maangamizi, huku akiwa na faida Miracles kwa bao moja. Mwamuzi anasema kwamba tulia kwanza, kuna kitu ambacho hakipo sawa huku kwake Richard. Inachezwa fair play. Sheria 17 zinazingatiwa kwake Valentine. Maji safi anamwagwa katikati mwa uwanja, ameikataa Caicedo. Umiliki wanao Miracles, cheza back pass. Misifa ameisogeza Kombora. Pepe ameijibu. Imechezwa heda tena, Pepe anao nafasi. Imewekwa level nzuri, Pepe tena ameitengeneza katika njia za kupita. Frank ameikataa kwa heda. Mali ni ya kurusha kwa faida ya umwagiliaji wa maji wa mchicha katikati mwa uwanja ya Ata, katika njia za kupita. Pasi rula imesogezwa under control. Lobenga. Mali imesogezwa katika njia za kupita. Max ambayo sio Zengeli tayari alikuwa amefanya under control, lakini tayari pumzi ya moto imelia huku kwamba kuna position ambayo haikuwa rafiki, ni offside. Pumzi ya moto imelia, ishara ya kabumbu kuchezwa imepanda. Cross imechezwa moja kwa moja kutafuta jicho la box, lakini ameikataa Mfaume. Katika njia za kupita anaonekana Bin Kambo Rastaman, mtoto wa 2000. Kabumbu imesogezwa katikati mwa uwanja tena, wanajitafuta Makabe. Imechezwa heda katikati mwa uwanja, wanayo kabumbu Miracle na wanatamba nayo Pepe. Mali imesogezwa katika njia za kupita huku kwake Bin Kambo, password 22 mgongoni, lakini hakuna namna. Yes, si mchezaji swala. Mali imezama nje, ni ya kurusha kwa faida ya Miracle. Sasa sola zimeshuka bei, waltimia 25,000. Mkiongea vizuri hata 600 unachukua. Nafasi ya wazi imechezwa heda, mali ni ya kurusha, imesogezwa kabumbu nzuri sana, lakini imekataliwa kwa heda. Max ambaye sio Zengeli amekuja kuwachanganya sana walinzi wa Makabe. Faida bado wanayo Miracle. Mali ya kurusha imekataliwa kwa heda, amekataa kwa heda tena. Pumzi ya moto imepanda. Ni dakika 5 pekee ambazo zimeongezwa kutamatisha 90 zetu za maangamizi, huku kadi ya njano ikimuonekania mchezaji Mfaume. Kabumbu imesogezwa, madhambi amechezwa. Maamuzi anasema kwamba weka mali chini, tulitafute lango la Miracle. Pepe waka pasi moja nzuri, Lobenga ameifanya kuipitisha hivi kutoka mashambulizi. Eneo zuri, Richard yuko pale, pumzi ya moto inalia. Maamuzi anasema weka kule, it's corner. Kona ya dakika za lala salama, kona ya dakika za machozi,
Uno petit chebe wana. Uno baraka mpenza. Petit. Petit no abeti. No olonda. Ongwa. Olonda uwe.
kona, pumzi ya moto imelia. Eneo zuri na eneo la faida kwa upande wa Makabe, eneo la ukomo kabisa Lobenga, lakini hakuna namna, mali imezama nje. Maamuzi anasema weka goal kick.
Petit chebe wana. Ale baraka mpenza.
Lobenga, dakika za ukomo, wamechezwa madhambi namna gani? Maamuzi anasema inuka kwanza, uko offside, huwezi kuendelea na mali, weka kabumbu chini, kapandishe mchicha bei. Mali safi kabisa.
Ale baraka mpenza.
Richard, pumzi ya moto imemruhusu, anasimama Frank, sogeza mali kutafuta mashambulizi katika dakika hizi za ukomo. Amechezwa heda. 95 za maangamizi zimetamatika, huku mshindi wetu akiwa Miracle wameibuka na ushindi mnono bao 2-1. Na kukumbusha tu kwamba sasa sola zimeshuka bei, inverter zimeshuka bei, vazi zimeshuka bei, kila kitu kimeshuka bei. Nenda Burundi ni mapema kabla masaa 24 Ukapate kitu kwa bei nafuu kabisa. Na kukumbusha tena, acha kutembelea MA kwa sababu mchicha umepanda bei. Wanalia kwa bao mbili za kibabe. Young Boys kumechangamuka. Mshindi wa kwanza wa ligi ya Kasaco TV anaonekana ni Miracle kwa ushindi mnono kabisa. Tatu za kibabe, tatu za haki, tatu za kustahili. Miracle anaibuka nazo. Hii ni Kasaco TV, mimi ni Ishara Update, niliongozana na timu nzima ya Kasaco TV nikiwa na Omi Robert Bandawe, lakini pia Zedon akiwepo Sele Mwamba, lakini pia mdhamini wetu Rashidi Chile Zengani, huku akiwa Mwamba Queen.
Kasaco TV, we make it happen.